Kwamba yenyewe ni nchi ya viwanda. Ili tuweze kuingia kwenye viwanda tunategemea malighafi kutoka kwenye kilimo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, serikali hii ijaribu kuongea kwa pamoja. Waziri wa Ujenzi ana vipaumbele vyake, ana barabara zake za kimkakati. Ukiingia kwenye kilimo wana mazao yao ya kimkakati. Ukiingia kwenye viwanda wana viwanda vyao vya kimkakati. Lakini haya mambo ukiingia kwenye serikali hayaendani pamoja. Leo tunazungumza zao la korosho, zao la kahawa, zao la mkatani ni mazao ya kimkakati. Lakini kwenye Wizara ya Ujenzi hatuyakuta hayo mazao. Hivi leo hii kama waziri wa ujenzi hajui namna korosho zitatokaje Liwale zikafika Lindi zikafika kwenye soko, kuna sababu gani ya kusema kuna mazao ya kimkakati? Kwa maana hiyo sasa tunataka tuambie kwamba nchi hii kwamba tujenge kiwanda cha korosho kule Liwale, tujenge kiwanda cha korosho Ndanda, tujenge korosho kila mahali ambapo zao lipo kwenye shamba lake ajenge kiwanda hapo hapo. Kwa sababu kama kweli tulikuwa tunajua kwamba haya mazao ni ya kimkakati, lazima tuyatengenezee huo mkakati uonekane kwenye serikali nzima, kwamba cheni ile ionekane kwamba hili zao la korosho litatoka Liwale, litafika Lindi, litafika Dar es Salaam, litakwenda kwenye soko au litakwenda kwenye viwanda. Lakini kama serikali hatuunganishi hivi, hatuna maana ya kuwa na mazao ya kimkakati. Jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, tunakwenda kwenye upande huo wa barabara. Lifetime ya barabara zetu ni miaka 20. Maana baada ya miaka 20 barabara zile inatakiwa zifanyiwe rehabilitation, iondolewe lami iwekwe nyingine. Lakini kwenye nchi kama hii, unapoona wenzenu barabara ya zamani inaondolewa, wewe ambaye huna wewe hata lami huijui, mimi napata wasiwasi kama tuko pamoja. Kwenye bajeti kuna barabara ya Dar Chalinze inafanywa ukarabati, inaondolewa ile kwa sababu lifetime imeisha. Kuna barabara ya Masasi Mtwara inaondolewa. Kuna barabara ya Dodoma Dar es Salaam inaondolewa. Kuna barabara Arusha Moshi inaondolewa. Yaani hizi barabara lifetime yake imeisha, wanakwenda kuondoa hizo lami waweke zingine. Lakini hizi barabara hazijawahi kulaza watu njiani, wala hazijawahi kusema kwamba kuna malori ya biashara yamekwama, kuna malori ya mizigo yamekwama kwa sababu barabara mbovu. Haiwezekani. Hizo barabara zinapitika masika na kiangazi. Lakini kuna barabara na Nangurukuru Liwale na Nachingwea Liwale hazipitiki, masika zinasimama. Mkoa wa Lindi hauna barabara za lami. Sasa wananchi wale wa kutoka Liwale, wametoka Lindi, wanakuja kutembelea huko Dar es Salaam, wanakuta lami zinakuanguliwa na zinawekwa zingine. Hivyo wanajihesabu wako wapi? Naiomba sana serikali, hebu tuongee kwa pamoja. Kama kweli tuna dhamira ya kuifanya, kuna dhamira ya kuwahudumia wananchi wetu, lazima tuongee kwa pamoja. Lakini kama hatutaongea kwa pamoja, bado kuna maeneo yatabaki kuwa nyuma na maeneo mengine yataendelea. Kwa sababu leo mimi sikubali, mimi sioni sababu na wala haingii akilini eti Dodoma Chalinze wanaondoa lami wanaweka nyingine. Mimi Nangurukuru sijawahi kuona lami, na Nachingwea Liwale sijawahi kuiona lami, alafu mimi napitisha hiyo bajeti. Haiwezekani, sitaeleweka. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba sana serikali, aka kakeki kalitoa tugawanye sawa sawa. Wale ambao tayari wana lami, hebu tuache wapumzike kwanza. Sisi ambao hatuna, mtupeni hizo lami, kwa sababu na sisi tunachangia. Jambo jingine huko kwenye lami, kwenye ujenzi wa barabara zetu, kama hatuko tayari kuangalia specifications za barabara, haya mambo yataendelea kujitokeza. Barabara hata miaka 15 haijafika imeshafanyiwa upembuzi yakinifu na inafumuliwa. Kwa mfano, barabara ya Kibiti Lindi haina miaka 20 ile, lakini haifai, inafumuliwa. Kuna barabara ya Wazo Bagamoyo nayo haijafikisha miaka 15, nayo inafumuliwa. Na ukiangalia kweli na haki ya kufumuliwa kwa sababu barabara ya hovyo. Mimi naomba sana serikali, pamoja na kwamba tunahitaji wataalamu wa ndani, lakini ni lazima kama kweli tuna uchungu na nchi hii, tuna uchungu na fedha za nchi hii, barabara hizi lazima tuzisimamie.
Tuzisimamie ili ziweze kujengwa kwa kiwango kinachotakiwa na kiwe kama ni miaka 20, 25, miaka 20, tuone barabara inadumu miaka 20. Nyinyi wenyewe ni mashahidi mnaopita barabara hii ya Dodoma. Barabara kwenye kona na yenye lami inapiga kona. Kona ya tuta lami na inapiga tuta. Wapi na wapi? Tunakwenda wapi? Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa na mengi sana ya kusema, lakini napata kigugumizi. Nitakwenda kuwaambia nini wanaliwale kwamba mimi nimepitisha bajeti ambayo inaondoa lami za zamani na kuweka zingine, mimi kule sina lami. Sitaweza kupitisha hili, nitakuwa nafanya dhambi hapa, na mimi niendelee kufanya dhambi. Tena basi kuna mwingine mahali pengine barabara hazijaharibika, lakini wanajenga bypass.
Mheshimiwa, taarifa. Taarifa. Taarifa.
Bypass sijui ya Dodoma Iringa, kuna bypass ya Dodoma, kuna bypass ya
Taarifa.
Nani anayetoa taarifa?
Songwe, kuna bypass ya Dar es Salaam. Hizi bypass zinajengwa kwa sababu ni wrong design.
Taarifa.
Mheshimiwa Kuchauka.
Taarifa.
Mheshimiwa Kuchauka.
Hivi unapitishaje malori kwenye barabara hii hapa ya Dodoma?
Taarifa.
Mheshimiwa Kuchauka, kuna taarifa. Mheshimiwa Kuchauka. Mheshimiwa Twaha Mpembenwe.
Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba tu nimpe taarifa mzungumzaji kigugumizi hicho hicho kinachompata yeye kupitisha bajeti ya Wizara ya Ujenzi ndio kigugumizi hicho hicho kinanipata mimi katika jimbo la Kibiti, barabara ile ya kutoka Nyamisati kuja Bungu. Jana nimepigiwa simu, magari pale yamenasa na abiria pale wamelala. Asante sana.
Naipokea taarifa.
Mheshimiwa Kuchauka, lazima uulizwe kwanza kama unaipokea ama uipokei.
Mheshimiwa,
Mbona unaipokea haraka haraka? Haya, malizia mchango wako.
naipokea taarifa. Sasa nafikiri hapo nimemaliza. Sasa kumalizia mchango wangu, naiomba serikali kwanza kuhakikisha kulipa wakandarasi. Jambo hili linatupunguzia sana ujenzi wa barabara zetu. Tunajenga barabara chache kwa sababu tunatumia fedha nyingi kujenga barabara chache, na tunatumia fedha nyingi kwa sababu ya riba inayolipwa kwa wakandarasi. Wako wakandarasi, barabara imeisha miaka 4 sasa, bado mkandarasi anadai, na kwenye bajeti imo. Naiomba sana serikali, na naiomba serikali, hakuna sababu ya kuendelea kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina barabara mpya wakati kuna barabara tangu mwaka 2014 imeisha upembuzi yakinifu na hakuna kujengwa. Alafu ukiulizwa kwenye vitabu unaambiwa fedha hazipo. Sasa hizi fedha ni za aina gani? Mheshimiwa Waziri atakapokuja hapa tuambie. Fedha hizi ambazo zinasubiriwa kwenye hizi barabara ambazo zimefanyiwa upembuzi yakinifu tangu mwaka 2014 hazijapatikana, na hizi ambazo zinajenga barabara zingine za mikoa mingine na sehemu zingine ni pesa za aina gani? Yaani kuna pesa zinalengwa kwamba hizi barabara, pesa hizi za mkoa wa Lindi, au pesa hizi ambazo tunasubiria sisi ni pesa gani? Kwa sababu kama ni fedha, tunaona barabara zingine zinajengwa, lakini sisi barabara zetu tunaambiwa fedha hazipo.
Asante sana Mheshimiwa, kengele imeshagonga. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono kwa shingo upande.